Tanzania na venye tulivyosema, venye nilikuwa nimekuja kutoka Kenya kuja Tanzania, nilikuwa nataka kujichallenge na hii ligi ya huku. Venye game ya kwanza ilinitatiza, ya pili, ya tatu, lakini venye nimeanza kushikana game ya nne, ya tano, ya sita, ndio nikaona nipate hii win. Nikasema Mungu tufungulie, mpaka nikapiga simu nyumbani, hii yote tuzo imekuja kwa mamangu, akaniambia leo nitafunga, na hii ni zawadi yake nampelekea.
Bwana, umefanikiwa kufunga goli la kwanza nafikiri ambalo likainua morali ya Coastal Union kufanya comeback. Nini kilikusukuma kupiga katika umbali ule ukiamini kuwa unaweza ukafunga?
Mwanzo kutoka kipindi cha kwanza nilikuwa namwangalia goalkeeper wao venye yuko, maanake kila time namuona yuko kwenye position yake. Hata nikamwambia wenzangu, mkiniona niko free nipatieni mpira, ndio nikapata hiyo nafasi, nikaona na wazi hivi, ndio nikampigia mahali ilikuwa yuko position yake, ndio nikapiga hiyo bao.
Wapi ambapo mlipaona pana shida kwa Simba na kuweza kuibuka katika kipindi cha pili kurejesha magoli yote mawili?
Simba defense yao venye iko inatetemeka first half. Ilikuwa tujaambia wenzangu, maanake lazima second half tukienda tupush mbele ndo wataanza kutuogopa pia, maanake tukiacha tukidefend kila time tutaporomoka hapo, alafu watatufunga bao nyingi. Ndio maana tukasema second half tuende juu tupate hiyo sisi pia bao ya mapema.
Hii inakupa nguvu kiasi gani kuelekea michezo mingine leo kuwa man of the match kwenye mchezo mkubwa kama huu?
Hii imenipa nguvu katika game nyingine ya mbele, maana tunafuatilia game nyingine after international break, tutacheza dhidi ya Dodoma nyumbani kwetu. Asante. Asante.